Moja katika vitu bora mwaka huu ambavyo mwana Simba hutaki kukosa ni Simba Day.
Moja ya vitu bora ambavyo
Hutakiwi kukosa mwana Simba ni Simba Day.
kabla tujafika kwenye Simba Day,
Tulia kwanza Singano kule take staki, wacha watu wapakue kwenye hapo ya Simba bwana, simalize utamu. Yaani wamebaki tu kwa Jonathan Sowah, Jonathan Sowah.
Mimi nataka nichagize
Ila ninachosema hakuna mkataba wowote unamuonesha Jonathan Sowah ni mchezaji wa Black Star Singida, haupo. Haupo. Wachambuzi acheni unafiki.
wachambuzi.
Acheni unafiki. Kama yuko mchambuzi ana ushahidi kuna mkataba kati ya Singida na Jonathan Sowah, alete unaozungumza miaka miwili, alete.
Kumbe Simba amemnunua Soa kutokea
Acha. Acheni kudanganya watu. Mnashindwa kujua vitu vidogo hivi. Dunia ya sasa iko kiganjani. Mnaishi kwenye mapropaganda tu kwa sababu tu umate umate, si ndio? Sasa kuanzia leo 80% Tanzania sio wachambuzi, tuseme asilimia Tanzania 80 nani Tanzania 80% tuseme wapo semanile.
Mikoi Kisugu. Ni kama Simba msimu huu amekuja na ubunifu mzuri sana kutambulisha wachezaji ambao tayari wapo katika jezi za pre-season. Kwa Tanzania ni Simba klabu pekee ambayo nimefanya hivyo. Tuzungumzie jezi za Simba. Hizi ni za pre-season tu. Watu wanasema jezi zenyewe za msimu zitakuwa ni balaa.
Singano umenikatisha. Nilisema katika jambo ambalo mwana Simba hutaki kukosa mwaka huu, jambo la kwanza ni Simba Day. Jambo la pili hutakiwi kukosa kuvaa jezi mpya ya Simba. Kwa mara ya kwanza, haya maneno nasema Mwenyezi Mungu shahidi. Yuko influencer wa Yanga, sio vizuri kumtaja jina. Ameniambia brother, fanya utakavyofanya na mimi nipate jezi moja ya Simba.
Naomba urudie kwamba yupo Mikoi, yupo influencer wa Young Africans.
Ubora wa jezi unaotengenezwa na kampuni ya Jerut wakishirikiana na Diadora chini ya CPA CEO wa Jerut Rwegasila. Manchester United, Liverpool, Barcelona, AC Milan, Simba Sports, jezi zao zinafanana kwa ubora. Jana kuna mdogo wangu mmoja akanipigia simu, ananiambia brother, kwanza nisamee. Nikamwambia kwa kosa gani? Anasema mimi nilisimama mbele za watu nikasema jezi mwaka huu sivai na Simba Day sendi. Mimi binadamu niteleza, nisamee.
Mikoi, mashabiki wa Simba.
Anasema brother, nisamee, nimekosea.
Nimekosea.
Nikamuuliza kwa nini? Anasema siwezi kukosa kwenda kumtizama Kante taifa,
Caicedo.
siwezi kukosa kuvaa jezi bora inayotengenezwa na Diadora kupitia katika kampuni ya Jerut. Na niwaambie wana Simba, inawezekana. Ukisikia jezi zimetoka ukachelewa siku tatu, msinipigie tena simu.
Inawezekana.
Siku tatu zikisha usinipigie tena simu. Tunatengeneza jezi ilikuwa bora, tunatengeneza jezi yenye quality mkubwa. Lazima tuchukue nafasi hii, waandishi wa habari, kwa niaba ya mashabiki wa Simba nimpongeze sana Rwegasila, moja katika watendaji wakuu wa kampuni ya Jerut. Amefanya kazi nzuri, amefanya kazi kubwa, ametuheshimisha. Leo hii hakuna kisha kuna yoyote aliyewahi kutokeza mbele akwenda kuibeza jezi ya Simba kwa ubora wake. Na ile jezi ya pre-season
Si ya msimu wenyewe.
sio ya msimu wenyewe. Kama ngumi tunasema pambano la utangulizi, main card inakuja.
Jezi za Simba hizo Mikoi. Sema kwa nini hizi ndio zisiwe za msimu? Sababu watu wanasema ni kali sana.
Yote 9 10 chuma kimejitangaza mwenyewe, hatari wakau. Mwenyewe kafuta kaika utambulisho wake. Johnson mbona fly?
Mchezaji mwingine licha ya Soa ambaye amejitambulisha mwenyewe Mikoi.
Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnofanya. Nikiri katika moyo wangu kabisa kabisa, kwa niaba ya mashabiki wa Simba pamoja na Simba Sports, tunawashukuru sana waandishi wa habari. Mnakuwa mnatoa ushirikiano nasi, mna support katika support kubwa sana.
Lakini nendeni mkawaambie Watanzania, nendeni mkawaambie wana Simba ubora wa jezi wa Simba mwaka huu namna ambavyo zilivyo, ubora wa wachezaji wa Simba namna ambavyo tunavyokwenda kuwasajili, na naamini kwa zamana tuliyokuwa nayo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwakani kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tutakwenda kucheza fainali.
Mikoi, tukiwa tunamalizia malizia, mnyama Simba tayari amekwea pipa na kuelekea nchini Misri kule Ismailia kwenda kukita kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kama inaandaliwa dozi ama visasi vinakuja kulipwa. Mikoi, Simba wapo serious.
Yes, tuko serious. Na hii mwekezaji wa Simba anajibu. Hajibu kwa maneno, anajibu kwa vitendo. Watu walisimama mbele za watu wakasema kwamba bilionea hatoi pesa. Leo watuambie timu iko Misri imeruka na ungo,
Tumepanda ndege.
watu wamekula mwewe.
Kambi
Kwa hiyo mimi naamini kambi ile ni kambi bora, ni kambi ambayo ina utulivu mkubwa, inakwenda kuwatengeneza psychology ya wachezaji na kwenda kutengeneza msingi bora kuelekea kwenye ligi ya NBC pamoja na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
5. Zaka za kazi ameibuka na kusema ya kwamba kama watamuuza Faisal Salum kuelekea Simba basi wanapaswa kuwalipa Young Africans bilioni 1. Mikoi, hiki kipengele cha Faisal kwenda Simba mbona kama kina ugumu ndani yake?
Bahati mbaya Zaka za Kazi ni msemaji, lakini si kiongozi ambaye anajua mikataba ya wachezaji wa
Bahati mbaya.
Yeye ni msemaji, si kiongozi ambaye anajua mikataba ya wachezaji. Na jinsi ambavyo unavyojua management ya Azam Football Club, kwa sababu ni watu makini, haiwezekani mikataba ya wachezaji wao kila mmoja awe anajua mtu ambaye alikuwa ndani ya Azam. Asirejee kuyasema yale ambayo aliyasema. Yeye kama anaamini katika kile ambacho alichosema cha ukweli, azungumze iko katika article ya ngapi katika mkataba wa Faisal na Azam na Faisal Salum. Iko kwenye article ya ngapi?
Zaka atujibu.
Yes. Iko kwenye article ya ngapi? Kuna vitu vingine hatupaswi kuvizungumza kwenye media kwa sababu tunaheshimu mikataba ya watu. Pekua pekua mjini huu tupo, tunapekua mambo na kuyajua. Yeye aseme mkataba wa Dar es Salaam Young Africans na Azam kuhusu Faisal Salum, kile kipengele alichosema kiko kwenye article ya ngapi?
Na kama vipi Faisal yake akaenda kuvunja mkataba mwenyewe na Azam FC? Kwa kipengele cha
Na maana nikasema hivi, yeye atueleze. Akishatueleza sisi tunataka kujua. Moja katika watu na waheshimu mimi wana uwezo mkubwa kujua Zaka za Kazi. Yeye atuambie Watanzania kwenye huu mkataba anachozungumza iko article ya kwanza, article ya 8, article ya 9, ili Watanzania wapate kujua. Na akimaliza nampigia simu dadangu Jasmine atajibu hilo. Yes.
Kipengele hiki cha Faisal kucheza Simba ni kama kinawekwa ugumu sasa ndani yake Mikoi. Kwa sababu kuwalipa Young Africans bilioni 1, kumlipa mchezaji sign free ni kama Simba inahitajika bilioni 2.
Kwanza bado Faisal hajawa kwenye mipango ya Simba.
Bado Faisal
Hajawa kwenye mipango ya Simba.
leo hii umekana.
Faisal ni mchezaji wa Azam Football Club na tunaamini Faisal ana mkataba na Azam Football Club. Ila niliwahi kusema na nitaendelea kusema, mimi natamani kumuona Faisal anakwenda kuchezea Simba Sports.
Msimu huu Simba hawana mpango na Faisal.
Na hakuna mshabiki yoyote au timu yoyote Afrika hii inayokataa huduma ya Faisal Salum. Lakini kuna ule msemo ambao Waswahili wengi wanautumia. Mara nyingi walikuwa wanautumia watu wa bara. Sisi watu wa pwani sasa hivi nasi tunauchukua msemo tunatembea nayo. Piga mtori.
Nyama ipo chini. Kauli ngumu sana Mikoi Kisugu bana. Kama na la mwisho la kumalizia, malizia tufunge pia yako.
Kubwa ni waombe tu wa Tanzania, bado tunaendelea na hamasa za timu ya taifa ya Tanzania. Jumamosi nafikiri kutakuwa na ufunguzi wa mambo ya CHAN. Kubwa naombe tu wa Tanzania twende katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukawasupport vijana ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana kwenye jasho na damu kwenda kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maandalizi vijana waliopata chini ya kocha Ahmed Morocco akisaidiwa na Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio, mimi naamini kwamba wameandaa vijana vizuri, vijana wako sawa sawa, watakwenda kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niwaambie wachezaji wa timu ya taifa wa Tanzania wana dhamana kubwa kwa Tanzania ambao tuko nyuma yao zaidi ya milioni 60. Wao ndio wanakwenda kutuwakilisha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naamini siku ya Jumamosi Atachukua kiti chake cha enzi, ataangalia vijana wake, waamini Mheshimiwa Rais anakwenda kuwatazama, waamini wakapambana kwenye jasho na damu, wakaipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutakwenda kufanya vizuri. Mungu ibariki Taifa Star, Mungu mbariki rais wetu, Mungu ibariki Tanzania.
Shukrani.